Fedha bila maarifa ya kifedha ni fedha inaweza ikapotea muda sio mrefu. Miongoni mwa makosa ambayo yamesababisha kushindwa kuingia kwenye uhuru wa kifedha, moja ya kosa, lack of clear financial goals. Mara nyingi unapokosekana kwa lengo maalum la fedha yako inasababisha kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha. Unataka uchukue mkopo lakini hujui wapi pesa unapaswa uipeleke, hujui wapi pesa unapaswa uwekeze. Ni moja ya kosa kubwa sana la kifedha ambalo unalifanya pale unapokosa lengo au kusudi la msingi kuhusu fedha yako. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa na fedha au unapotaka kuchukua mkopo wa aina yoyote, unakuwa na lengo au kusudi maalum la kuhakikisha fedha yako unaipeleka sehemu sahihi. Na kosa la pili ambalo unalifanya inakufanya unashindwa kufikia katika uhuru wa kifedha ni pale unapokuwa unaishi bila budget. Living without any budget. Mara nyingi unapokuwa unaishi bila budget yote inakufanya kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha, kwa sababu unaishi tu bila budget yote. Leo natumia 10,000, kesho natumia 20,000, kesho kutwa natumia 50,000, kwa maana huna budget. Hakikisha unajiwekea budget. Kama ni kutumia 10,000 kwa siku, kila siku tumia 10,000 kumi. Kama ni kutumia 20,000 kwa siku, hakikisha unatumia 20,000 kila siku. Kama ni kutumia 50,000 kwa siku, hebu hakikisha unatumia 50,000 kwa siku. Kwa hiyo kuishi bila budget ni moja kosa kubwa sana usilifanye. Itakufanya kuchelewesha au kushindwa kabisa kuingia katika uhuru wa kifedha. Kosa la tatu, consumption mentality. Mara nyingi unapokuwa na fikra matumizi, unapopata fedha unawaza kutumia tu, hauna cha kuwaza kuwekeza. Ni kosa kubwa sana, maana kuna tofauti kubwa sana kati ya tajiri na maskini. Tajiri anapopata fedha, jambo la kwanza yeye anawaza kuwekeza, zeni inayobaki anakwenda kutumia. Lakini maskini yeye anapopata fedha, jambo la kwanza anawaza kutumia, zeni inayobaki ndo anataka kawekeze. Na mara nyingi inakuwa mara chache sana kupata pesa kubaki. Kwa nini? Matokeo yake anajikuta pesa yote anaitumia. Kwa hiyo hebu hakikisha unapopata fedha, jambo la kwanza waza kuwekeza kwanza badala ya kwenda kutumia. Kwa hiyo consumption mentality imesababisha kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha. Kwa hiyo hakikisha unaitoa consumption mentality. Jambo la kwanza unapopata fedha, hebu hakikisha unawaza kwanza kuwekeza kabla ya kuanza kutumia. Na kosa la nne la mwisho ambalo linasababisha wewe kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha ni pale you spend more than you earn. Unapotaka kutumia kuliko unachoingiza. Wewe kipato chako ni 10,000 kwa siku, lakini unataka kutumia 15,000. Kipato chako ni 15,000 kwa siku, unataka kutumia 20,000. Kipato chako ni 20,000 kwa siku, unataka kutumia 30,000. Ni moja kosa kubwa sana. Hebu hakikisha unatumia chini ya kipato chako ili kuhakikisha unakwenda kuingia katika uhuru wa kifedha. Makosa haya manne yamewafanya watu wengi sana kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha. Hata wewe ni moja kosa ambayo imekufanya kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha, kwa sababu you spend more than you earn, unatumia zaidi ya kile ambacho unaingiza. Sababu consumption mentality, unaweza kutumia kuliko kuwekeza. Na sababu nyingine inafanya kushindwa kuingia katika uhuru wa kifedha ni lack of clear financial goals. Unapokosa malengo ya kueleweka kuhusu fedha yako. Una fedha nyingi lakini hujui fedha ipeleke wapi. Na sababu ya nne ya mwisho, living without any budget. Unapokuwa unaishi bila budget yoyote, ni moja ya kosa kubwa sana ambalo unalifanya. Sababu hizo nne kama utaamua kuziacha, hakika utakwenda kufikia mafanikio yako. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.